Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. 254 au sio?
5 5 4.
Yeah, 54. Nadhani hii ni breaking news kabisa kwa sababu imeweza kitu kipya ndani ya dakika 15 tu
Yep. Kitu kipya. Ndo kwanza imeingia mtandaoni.
ndio kwanza imeingia mtandaoni, tukaona why tusiwasanue wana 2gether
Na naona sasa mrembo anazidi kukimbilia Rwanda, sura anazidi kuwa ya Kirwanda hivi.
na Tanasha.
Unaona kapua nini, yani kama vile katoto fulani hivi kama soja ni shaka.
Kweli kweli umechunguza ndugu yangu, umezoom
Mshaka zoom mbali sana. Kaona sasa hivi yani tumacho nini. Kwa kama ni makeup basi leo kama jitengeneza.
Au editing.
Taka lakini kama ni mzuri tu. Unajua ni Mtaliano. Unajua wazungu wake ni wazuri tu.
Lakini Tanasha hata kama ni nguvu ya makeup na editing, lakini na uzuri pia unachangia, na uzuri pia.
Mtoto ana lips nzuri, ana kifua kizuri.
Ndio maana hata Gigimana anasema paka basi na wewe makeup tuone kama utapendeza.
Tuone utakuwa na unashangaa unamsifia mdada unamwambia kwa kejeli. Dada unakutana njiani afu unamwambia dada umependeza, akamwambia asante na uzuri unachangia, afu kimwangalia mtu anayesema na uzuri unachangia.
Kwamba anasema
Asante na uzuri unachangia.
kwamba
Uzuri gani ulionao? Mimi nimekutega, alafu wewe unakuja kusema kwamba na uzuri unachangia. Pole sana kwa mtu Eti dada umependeza.
kwa kwamba ulikuwa unamkejeli lakini
Asante na uzuri unachangia. Uzuri gani ulionao ambao unachangiwa? Kwa Tanasha bana, Tanasha
na uzuri unachangia. Mimi binti akinijibu hivyo namwangalia mara mbili mbili kwanza.
unajua wengine watu tunaambia kimtego, dada umependeza, umependeza na viatu yako hayo. Ay, asante na uzuri unachangia. Uzuri gani? Alafu hata jiangalia. Unajua washamwa tukalili slogan zile za madada za kujidefense kwamba mimi ni mzuri.
Kweli. So Tanasha anazidi kupendeza kiukweli na ameweza kuposti hiyo picha kama ambavyo unaiona hapo akiwa katika hii tunasema ni green in color. Vazi lake la green, vazi la kijani, kijani kilichoiva.
Ya kijani. Alafu kijani mgomba.
Unaona cha nyuma hicho si ndio kijani?
Sijatije kijani.
Sasa lilovaa
Hiyo ni kijani. Kuna kijani, kijani nguo na kijani nyasi.
kwa kijani.
Kijani nguo na kijani kibichi. Au kijani mgomba. Mambo ni mengi sana.
So baada ya kuposti hiyo picha bwana akaja akasema kwamba najua nipo katika njia sahihi. Najua nipo katika njia sahihi. Na akasema kwamba kwa sababu gani? Ni kwa sababu vitu vimeacha kuwa vyepesi.
Kila kitu ni kigumu.
Kila kitu ni kigumu. Anasema kwamba najua nipo kwenye njia sahihi kwa sababu vitu vimeacha kuwa.
Asibi mambo hayaendi. Jepesi virahisi rahisi.
Kwa wewe kama uko katika njia sahihi alafu unaona vitu ni simple, very simple, mseleleko.
Mseleleko. Kwa jichunguze.
Hapana bwana.
Kazi yoyote bila changamoto utakuwa jichunguze. Je, hapa hii kitu ninachokifanya kweli ni sahihi au na
Kwa maana yake wale mabibenteni wale ambao wanapenda wanataka kiki mseleleko, wanataka maisha mseleleko.
Oh, tumewatema.
Manake watu kama hao hawako katika right path.
Hawapo katika njia sahihi. Unajua siku zote wanasema kwamba hata dhahabu inapotaka kuwa sasa iwe pure sasa, lazima ipitishwe kwenye moto, kwenye gesi, ije, yani hiyo ndio iwe pure sasa, kwamba hapa umeshatoa impurity zote, inabaki purity.
Kweli.
Kwa hiyo hapo ndio utakuwa unasema kwamba hii dhahabu imekuwa pure. Kwa hiyo lazima binadamu yote ambaye anafanya kitu chochote ambacho ni cha maendeleo, cha mafanikio, lazima apitie changamoto, apitie mitihani migumu.
Lazima kiwe kigumu.
Na ukishaona kwamba hapa napitia na si mbona nataka kushindwa hapo kutoboa, basi ndio unajua kwamba hapa nipo kwenye njia sahihi, maana ndio naelekea kwenye mafanikio.
Komaa. Lakini ndugu yangu unaweza ukawa katika njia sahihi ukajidai kwamba upo katika njia sahihi ukaona
Sio umeingia. Hali inazidi kuwa ngumu. Lakini hamna, unajua hapo, unajua mtu watu wengi wanaamini kwamba mtu yoyote unapoanza kupata changamoto kwenye kitu fulani, basi amini kabisa unaelekea kwenye mafanikio.
Kweli.
Hata mtu kama yani hakuna kitu ambacho kinakuwa ni permanent.
Kwa mfano
Hakuna kitu ambacho kiko permanent kwamba wewe hata kama mtu anakusulubisha utaendelea kubaki hivi kwenye mateso mwanzo mwisho mpaka unakufa. Hata wale watumwa walikuwa wanafikia point wanafanyaje? Wanaachiwa. Walikuwa na haso, wanateswa, wanafanya, lakini mwisho wa siku wanaachiwa. Ilifikia kikomo wakaachwa kabisa kuteswa.
Mimi naomba unitolee kazi ambayo unapata changamoto alafu baadaye unakuja kufanikiwa hatari.
Kazi zote. Hata yeye, hata kazi kwa mfano kama Tanasha hapa amesema huenda kazi yake ya muziki kuna changamoto ambazo anazipitia nyingi sana. Unaona? Na
Mambo yameacha kuwa mepesi.
yani maana zamani labda alikuwa anaona kila kitu ni easy, anafanya kitu kinatembea chenyewe, akifanya hivi kinatembea. Asivyo naona mambo yamembana, yamekuwa magumu zaidi. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba hivi Sasa hivi mambo yazidi kuwa magumu. Hakika sasa nipo kwenye njia sahihi, kwa sababu ningekuwa naendelea tu kila kitu napata burudani, au kipindi nipo kwa Chibu alikuwa labda kila kitu ni mseleleko, alikuwa kila kitu anafanya tu kinakuwa ni easy, lakini Asiva anasimama kama yeye na yeye ndo atafute ma producer, yeye afanyeje na ma manager wake waongee, yani sometimes yeye ndo connect, ndo anakwambia yeye Tanasha ni mtu ambaye anataka kila kazi, kama kwenye kazi yake ya mziki awepo nyuma.
Lakini kweli. Kweli.
Kama ni kwenye edit basi edit yote.
Okay.
Ndio maana hata yule nani Hanscana alisema kwamba alinisumbua sana kwa sababu yeye kila kitu nilipo na yeye anataka awepo. Hanscana alikuwa anataka yabaki peke yake afanye hicho ya kuedit peke yake, lakini Tanasha anasema na mimi lazima niwepo. Kila sehemu lazima niwepo tu. Yaani na mimi nijue kinachokifanyika ni nini.
Okay.
Kama kuna kitu cha kuongeza ongeza hapa, kwa nini hapo usifanye hivi?
Okay.
Unaona? Kwa hizo ndio changamoto za kazi. Umeona?
Okay. Na hapa naona Fahyvanny baada ya kutoka kutukanana na Juma Lokole akaja kupumzika huko kwa Tanasha.
Unajua wanamshambulia sana mtandaoni sasa hivi Fahyvanny.
Fahyvanny
Sana useme yeye huyu hapa anachokosea anakuwa analipuka nao.
Nani?
Fahyvanny.
Okay.
Yaani yeye watu anajibizana na watu mtandaoni. Nicho kitu ambacho ni kibaya sana. Yaani ukijibizana hata mtu mwingine alikuwa hataki kujibu, kwa alikuwa amekuja tu comment, akaona tu umemjibu mwingine vibaya, anakutemwe kwamba huyu mdada anadharau. Lakini hapa kaja kwa Tanasha, kwa rafiki yake, amekuja comment yeye.
Amekuja kucomment hapo bwana, na kitu ambacho kakiandika ni mabusu kama yote, au sio?
Ameweka mabusu maupendo kama yote, maana yake anamkubali sana.
Anamkubali bwana. Unajua hawa ndo watu ambao walikuwa wameolewa pale WCB.
Yeah, ila huyu bado hapo wote. Yupo na Rayvanny.
Ya, yani kipindi Tanasha yupo ndo alikuwa anampa company Fahyvanny.
Okay, Tanasha walikuwa wote manake Fahyvanny na Tanasha walikuwa wanapiga story, wanabadilishana vipi, lakini Rayvanny analeta chochote, analeta tuelewe tu mboga. Haya ndugu yangu, si kaenda kupiga show Uganda, lakini alikuja na 5,000. Kwa zee na mimi hata simuelewi Simba siku hizi matumizi yamepungua.
Akabadilika ndugu yangu.
Kabadilika sana. Nasikia alina Marekani kupiga show akaja na 30,000 tu. Sijui hela alimalizia kula, alikula ba, kula bata. Hao ndio wanabadilishana mawazo. Hizo ni jokes jamani. Walikuwa wanabadilishana mawazo hapa na pale ya hapa na pale kwa sababu walikuwa ndo wako pale WCB.
Kweli. So hadi sasa hivi bado naona ushikaji unaendelea kama kawaida.
Bado sana unaona.
Tanasha bwana alimjibu bwana naye.
So unajua aweza akamkoshia. Tanasha ni mtu ambaye ni star ambaye akiona mtu fulani, sio kila mtu anaweza kumjibu, lakini kuna watu ambao ni wa muhimu anawajibu. Kuna mashabiki ambao anaweza akaandika comment kamgusa akamjibu, umeona?
Yeah. Yeah.
Na kuna wale wengine ambao wanaingia kwa wana comment kwa kutukana, wanafanyaje wewe nini, si umeachwa, si ni, huwa anakaushia, huwa hataki kujibizana nao. Lakini dada yetu wa upande wa pili wa kule bondeni, wewe ukimwandikia tu hivyo SA South Africa, wewe ukimwandikia kwamba sio pako chini wewe, pako bondeni, yani kule hata kwenye ramani ya Afrika iko bondeni.
Bondeni wapi hapo? Wanapaita kwa nini wanapaita bondeni?
Wako bondeni kabisa yani.
So yeye bwana, naona hapa mtu mwingine pia amekuja kuandika kwamba green for dollar and mother nature.
Green for dollars.
And the mother nature.
Nature.
Tanasha akasema you don't know.
Haujui mimi mzee wa pesa.
Kuna sasa kwamba exactly baby girl keep okay, keep up okay. Akasema kwamba pushing keep on making silence moves. Anasema and keep the girl you are doing amazing kabisa.
Hiyo ni choko.
Huyu ni Chuku.
Rafiki yake sana Tanasha.
Angekuwa huko Tanzania Uchoko tungekuwa tunamweka kwenye kabila la Wahaya, Chokunyegeza, Chokubanza, Chokushubila.
Okay, wale Wahaya wana majina yao special.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.